Asalamu alaikum ndugu zetu Waislamu. Tunamshukuru Mungu kwa kuona mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Healthy Eating Company tunajishughulisha na kutoa elimu ya magonjwa ya lishe pamoja na lishe kwa ujumla. Hivyo basi, katika mwezi huu mtukufu tunapenda kukushauri namna nzuri ya kuandaa futari yako ukiwa katika programu ya Sayansi ya Mapishi. Endapo adhana imekukuta ukiwa kwenye foleni au upo njiani kuelekea nyumbani, unaweza kufungua kwa kutumia maji au kutafuna korosho au kutafuna almond au kutumia chai ya tosha. Na utakapofika nyumbani unaweza ukaandaa sahani yako kwa namna mbalimbali. Kama unaweza ukaandaa sahani yako ya futari ukiwa na mkate wa almond ambao umechanganya na unga wa mbegu za maboga na unga wa almond. Mkate huu utaambatanisha na kitoweo chochote kile cha mchuzi pamoja na maziwa au na mboga za majani. Na pia unaweza ukaandaa chapati za maji ambazo umetumia unga wa korosho, ukaandaa na kitoweo pamoja na maziwa, matunda na mboga mboga za majani. Na kuna pia mapishi mengine ambayo ni kama keki na waffles ambazo tunatumia unga wa almond au unga wa korosho kutengeneza vitafunwa hivi. Ukaandaa na vitoweo mbalimbali katika sahani yako ambavyo tumekushauri, na ukaweza kufuturu na ukashiba kwa wakati huo. Na baada ya kufuturu, mlo unaofuata ni daku. Hapa katika daku tunakushauri kuendelea na program kama kawaida ilivyokuwa zamani, huku ukiendelea kuzingatia mlo mkuu na mlo msaidizi katika sahani yako, na kama maelezo yalivyoelekeza katika kitabu cha Sayansi ya Mapishi, orodha ya kijani ina vyakula ambavyo ni vyakula vikuu na vyakula visaidizi. Hakikisha sahani yako umeipanga vizuri kama tulivyokufundisha namna nzuri ya kupangilia sahani yako. Tunakutakia mfungo mwema wa Ramadhani. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
رمضان.